Tufanye ziara za kiserikali, tusikilize kero za wananchi. Hivyo wananchi wa Mtaungana, wananchi wa Msamala, mkutano huu wa leo ni wa kwenu nyinyi. Shughuli hii ya leo ni ya kwenu nyinyi. Tumezoea katika mikutano mingi tunakuja sisi tunasema CCM oye, tunahutubia. Baada ya kuhutubia tunawaambia kwa heri. Lakini mkutano huu wa leo umekuja kwa sura tofauti. Katika mkutano wa leo ni mkutano wa wananchi, kwa sababu leo kila mtaa atasimama mtu mmoja kuongelea hoja za kwenye mtaa husika. Hoja hizo zinaweza zikawa ni hoja za kushukuru, zinaweza zikawa ni hoja za kusifia, lakini zinaweza zikawa ni hoja zinazoibua changamoto na kero zinazowakabili wananchi. Tuwaombe wananchi muwe wazi, muwe huru. Huu mkutano wenu, sisi viongozi wenu tuko hapa meza kuu, na watendaji wote wa serikali mnaowataka wako hapa. Tumekuja kupokea kero zenu, tumekuja kupokea hoja zenu, tumekuja kupokea changamoto zenu, tumekuja kupokea shukurani zenu kwa mazuri ambayo tumeshayafanya.
Katika mtaa wa Oysterbay tunashukuru sana, maana tulikuwa tunapata shida sana. Wamama wajawazito walikuwa wanapata shida kutoka Oysterbay mpaka kufika Mji Mwema ni parefu sana. Tunakushukuru sana ndugu kiongozi. Lakini licha ya pongezi, tuna kero kadhaa ambazo zinatukabili katika mtaa wetu wa Oysterbay. Moja ya kero kubwa ambayo inatusumbua kwenye mtaa wetu ni fidia ya waliopitiwa na Mtwara Corridor. Ndugu kiongozi, hiyo imekuwa kero kubwa sana. Wananchi wanasumbua sana kupitia swala la Mtwara Corridor, maana wanaahidiwa kesho kesho, mwezi ujao, lakini imekuwa shida.
Kwa majina naitwa Mhandisi Irene Wilon Kapinga, niko hapa kuwakilisha ofisi ya manager ya TANROADS. Tumesikia kero zenu za kuhusu Songea Bypass au kwa jina tulilolizoea la Mtwara Corridor. Kwa upande wa Songea Bypass ambayo inatupitia hapa jirani kabisa, na sisi ndo wanufaika haswa wa hii barabara Songea Bypass, mpaka sasa hivi mkandarasi tayari tumeshamtafuta na tulisema kwamba zoezi litaanza mwezi wa 6. Bahati mbaya limechelewa ni kwa sababu ya mfadhili. Mfadhili, kuna evaluation report tulimtumia mfadhili wetu ambaye ni World Bank. Kuna maoni aliyatoa kwenye hiyo ripoti ambayo mpaka sasa TANROADS HQ wameshaifanyia kazi maoni yote aliyoyatoa na wameshawasilisha kwa mfadhili. Hivyo basi mkandarasi anatarajia kuingia mwezi wa 10, na kwa upande wa uthamini wale wote ambao ni wanapitiwa na Songea Bypass fedha zao watazipata kabla ya mkandarasi hajaingia.
Baada ya ilani na tulivyochaguliwa na wananchi hawa, kata kubwa yote ilikuwa haina huduma yote ya afya, na ulitafuta fedha katika mfuko wa dharura. Sasa kituo kile cha afya kinatoa huduma, tupige makofi. Lakini katika ahadi kubwa ambayo tulikuwa tumeitoa wakati ule, ukiachia ahadi zingine za kawaida, ilikuwa ni ahadi ya kupata sekondari ya pili kutokana na eneo la kijiografia la kata yetu. Sekondari ya Dr. Lawrence Gama tumeipata na wanafunzi wako pale, tupige makofi mengi. Mheshimiwa, ahadi ya tatu hii sitaisemea, najua utaisemea. Ilikuwa ni ahadi ya wananchi ambao wamekaa zaidi ya miaka 20 katika eneo hili ambao wanadai fidia ya barabara yetu maarufu kama Mtwara Corridor, na sasa imesajiliwa kama Songea Bypass. Ninayo taarifa kwamba karibu mchakato yote imekamilika. Msemaji sio mimi, wapo hapo wataelezea.